Kidogo watu wani waharibifu shughuli lazima tuwepo kwenye shughuli kama hizi.
Karibu shule lakini vigezo walisema kwamba vigezo vizingatiwe Juma.
Ndio maana hata shuleni kuna wale mazuzuzu, kuna darasa A, B mpaka D. Kwa hiyo sisi watu wa kuharibu shughuli lazima tuwepo kuchanganya changanya marangi kama hivi.
Kwanza Juma, una neno gani kwanza kwa shule? Kwanza unaionaje shule ya leo? Shule ya leo unaionaje Juma?
Safi kabisa, alhamdulillah. Sijaingia ndani ndo nimefika. Kwa cha ndani siyajui. Kwa natarajia nikishaingia ndani ndio nitakuja kujua ndani kuna nini.
Sema sema. Bwana, lile container limeshusha gari yetu mpya. Ile ni 0 kilomita Juma.
0 plus kilomita. Sio 0 kilomita, unakosea. 0 plus kilomita.
Sema sema. Rolls Royce inakuja lini?
Nipe kama wiki tatu. Ndani ya wiki tatu mwezi chuma kinakuja. Hatuongei, tunafanya kwa vitendo. Yaani bado tunawaambia wale wanaongea ndio watazidi kuumia vichwa, kwa sababu mzigo ndio kwanza upo njiani unafika. Watulie. Waandae tu dawa za maumivu.
Na private jet iko pale pale.
Hiyo mambo ya jeti sasa sijafahamu. Mimi nazungumzia magari. Swala la jeti kama litakuja alhamdulillah. Ndio maana sasa kuongelea kitu ambacho sikijui. Ila gari mnayoitaka inakuja 100%.
Juma, wanasema kwamba lile gari ambalo anamiliki bosi ni gari ya kawaida sana. Wewe unawaambiaje wa Mbeya kwamba wanasema gari ya kawaida sana?
Aliyesema kawaida nani?
Okay, na Mange Kimambi.
Kimambi ambaye unamuita hiyo masista.
Yeye ana usafiri gani anaendelesha huko alipokuwa? Yeye Uba.
Wanasema lile gari ni Uber.
Mavya anyajipake. Uba rais mstaafu wa nchi ile ambaye anaishi yeye kama mkimbizi ndio alikuwa anatembelea. Tuache unafiki. Yeye anajulikana ni mtu wa kubeza tu, akubaliki matokeo. Umeelewa vizuri? Sasa hivi anatakiwa akubali matokeo kwamba mtu kafanya kitu kizuri inabidi afanye matokeo, aseme sawa mdogo wangu umefanya kitu kizuri. Sio kubeza Uba, sio nini. Sio watu tumetembea nchi tofauti. Mauba tunayajua, mabajaji tunayajua. Kwa hiyo asifanye watu malimbukeni, atawapata hao wageni wa Instagram. Sisi hatuwezi kutupata sababu kila siku tunatoka nje ya nchi. Uba gani ile wewe? Ache Uba. Yeye mwenyewe anatembea usafiri gani? Yeye anapolala mnapajua nyewe.
Tupafahamu.
Sasa kumbe
Kwani maisha yake kule yako vipi?
sio wakimbizi. Wakimbizi wanakaa wapi? Mpaka apate danga ndio alimweke ndani leo. Akichunda anashinda kwenye makaunta mabaa. Anadanga. Hivyo kwa kawaida kwa acha yani yeye anavyomuongelea sasa ajui. Yeye anavyomuongelea Diamond ndio anampa nguvu ya kufanya kitu kilicho kizuri. Yaani sisi tunamuomba aendelee kumuongelea.
Sema kwamba mpaka ashushe G-Wagon ndio ataamini kwamba kweli Diamond tajiri.
Babake ashatembelea Jiwago. Anaijua. Yeye mwenyewe ashai kuipanda hata kwa dharura au anayaona kwenye TV. Maana msitishike na watu wapo sijui Marekani sijui wapi. Jamani wengine wa maisha magumu, wana maisha magumu. Angeanza kwanza kubadilisha wigi yake afu ndo aje kuongelea magari. Wigi ile ya miaka 6 au 7 tu zake mpaka wanakuwa wale. Hajabadilisha.
Kwa mali yake ana mawigi mengi ila anapenda
Ana wigi nyingi wapi wigi moja lile lile. Lini kabadilisha wigi? Mnamuona. Nywele zake zenyewe zimeanzia utosini huko.
Kile Juma.
Na pia tumeona leo Diamond katoa nyimbo na Tanzania, Kenya.
Yaani kaka vipi interview? Anjo, njoo. Endelea.
Ndugu yako Hamisi.
Mambo ni balaa.
Mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Nani huyo?
Anda Chibi Designer number 1. Wajina wangu. Sema jina langu halisi sio hilo. Au majina mjini. Abdul. Jamani fanyaje? Unajua.
Ondoka.
Okay. E bwana, Mike Bongo 24 inazidi kufanya vizuri na tunakutana na exclusive nyingi. Tumebahatika kukutana na ndugu yetu. Mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana, umependeza sana.
Asante sana.
Nani kakufanya umedamshi?
Chidi Situbega, jina lingine Chidi Designer.
Bwana, tunakufahamu kwa jina gani mjini hapa?
Jina langu maarufu watu wengi wanapenda kuniita kama Hamisi Actor.
Hamisi?
Actor Instagram wapi kote mimi natumia huko.
Hamisi anajishughulisha na nini?
Mimi kwanza kabisa nina biashara zangu kuacha mambo ya mambo ya umaarufu na biashara zangu ziko nje huko.
Biashara gani sasa?
Biashara nyingi tunazo.
Hivi Hamisi anafuatilia muziki?
Nani?
Hamisi
Nafuatilia ndio mziki, nafuatilia mziki.
star gani wa Bongo ambaye anakuvutia zaidi?
Mimi sana nivutia sana muziki. Diamond Platnumz.
Ama kama Diamond Platnumz, inakuwaje unaposikia maneno Diamond anashambuliwa kwa maneno mabaya? Wewe kwako unaichukuliaje?
Unajua mtu pale utapomsema kwa ubaya Mungu ndo anazidi kumnyanyua siku zote.
JumaLokole ni rafiki yako? Ndugu yako?
Ndugu yangu ya.
Hivi JumaLokole ni vitu gani ambavyo anakuchukiza? Vitu gani ambavyo anakuchukiza?
Wajua binadamu kugombana ni kitu cha kawaida sana. Yaani kukofishana ni kitu cha kawaida sana hicho.
Hamisi ana mchumba? Hamisi ana mchumba?
Nani?
Hamisi ana mchumba?
Hamisi ana mchumba.
Bwana tumuone hapa.
Mambo mwenyewe bwana, huyo mchumba mwenyewe hapa hajulikani.
Hii si harusi?
Hapana, hii ni mimi kama mimi hapa.
Lakini Didas unajua kama anaolewa?
Najua.
Sasa kwa nini usije na mwenzako?
Niko private hapa mwenyewe kama mwenyewe na ndugu yangu JumaLokole.
Kwani si tumeoa?
Inawezekana usijaoa ukawa na mpenzi, vyovyote tunawezekana.
Vipi Hamisi ana mtoto?
Hamisi mtoto bado hajajaliwa.
Hivi Hamisi ni mambo gani ambayo anamchefua kabisa?
Nani?
Hamisi.
Hamisi wa wapi?
Wewe hapo. Au sio jina lako Hamisi?
Ni jina langu.
Ni kitu gani ambacho kinakuchefua ukipendi?
Kidogo watu wani waharibifu shughuli lazima tuwepo kwenye shughuli kama hizi.
Karibu shule imefika, lakini vigezo walisema kwamba vigezo vizingatiwe Juma.
Ndio maana hata shuleni kuna wale mazuzuzu, kuna darasa A, B mpaka D. Kwa hiyo sisi watu wa kuharibu shughuli lazima tuwepo kuchanganya changanya marangi kama hivi.
Kwanza Juma, una neno gani kwanza kwa shule? Kwanza unaionaje shule ya leo? Shule ya leo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.